Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni kodi, lakini kodi yenyewe ukiisoma vizuri inakuelekeza kabisa hapa kuna watu watatu ambao wanahusika:
Sawa sawa.
Sabra, Queen DARLEEN na Isiaka Mtoro.
Isiaka Mtoro. Kwa wewe ambao umesoma kodi ukaifungua kwamba kodi yake ni nyepesi sana.
Nikaifungua
Of course ukiangalia kwa kodi aliyokuwa ameandika Juma Lokole nyepesi sana. Kuna kodi zinaandikwa na katibu. Ile uelewi. Hadi ukae, yani uwe makini sana, sema sasa kapita humu. Lakini Juma Lokole nimeelewa mapema
Kodi ya Juma Lokole imekuwa ni nyepesi Na kitu kikubwa ambacho kakiandika Juma Lokole, kavujisha siri nzito.
sana. Hatari mazito, ni hatari mno.
Mwanangu, acha kabisa, Acha kabisa.
Mji una mambo huu ndugu yangu, inabidi tuishi nao hivyo hivyo, tuende nao hivyo hivyo, tutafika.
Juma Lokole anakuambia Sabra pamoja na Isiaka Mtoro kushinai.
Juma Lokole huyo kwamba hawapote.
Juma Lokole anakuambia Sabra pamoja na Isiaka Mtoro ndo kushinai, habari kwisha, ndo imevunjika.
Lakini ndugu yangu, unajua kabla ya Juma Lokole hajaleta hii hapa hii habari ya kwamba Sabra na Isiaka kwish wameachana, iliyokuwa inaongelewa sana ni Queen DARLEEN na Isiaka wameachana. Umeona?
Queen DARLEEN?
Na Isiaka wameachana. Yaani Mtandaoni palikuwa hivyo ndugu yangu.
Nani alikuwa anaongelea?
Kwamba Sabra ni Isiaka na Queen DARLEEN, Queen DARLEEN amefikia hatua amechoka, wameachana. Ndio ilikuwa story kubwa sana.
Au baada ya Isiaka kosa kodi.
Inaonekana yani maneno yalianza kutoka kipindi kile kodi imekosekana, ikabidi aende kwao Sinza.
Okay.
Akaenda na ni Queen DARLEEN na alikuwa anaambia kwamba mimi nipo nyumbani, kwani tatizo ni nini? Kwani kwenda nyumbani kuna tatizo? Sasa nimeshawa kodi, nimekuja nyumbani. Kwani shilingi ngapi? Unaona? Lakini watu wakasema kwamba hivi Isiaka na Queen DARLEEN zimefikia mwisho. Lakini cha kushangaza sasa katika hizo story ambayo inaendelea kwamba Isiaka na Queen DARLEEN wameachana, imekuja kuonekana Juma Lokole ambaye tunaweza kusema ni mmoja wa familia ya kina Queen. Kwa sababu hawezi Queen DARLEEN kimemtokea kitu asijue. Labda tu amue kukivungia. Amue tu kuvuka apotezee. Amekuja kusema kwamba ni Sabra kapigwa chini na Isiaka Mtoro.
Isiaka.
Mambo ni mazito sana.
Tusikitie kidogo kidogo kwanza.
Mambo ni hatari sana.
Sasa unaambiwa kwamba Juma Lokole ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameanza kwa kuposti kimdada ambacho kinaonekana kina mimba.
Kina mimbeli.
Na kusema kwamba kujeni kujeni kumekucha huku Mkuje.
mkuje.
Anasema mwali katoka na shanga za mkewe uwanjani.
Jamaa kwa na maneno. Hivi ni mzalama huyu au ni
Mwali katoka na shanga za mkewe, za mkwewe.
Mkwewe, yani za mama mkwe.
Za mama mkwe.
Yani mwanamke, yani wewe mke wako akaenda kuchukua shanga za mama, za mke wako akaenda kuchukua shanga za mama. Juma Lokole.
Mwali katoka na shanga za mkwewe uwanjani. Chukueni kodi hii OG. Kumbe mke mkubwa wa Mswati na yeye tayari ana kibendi kikubwa cha miezi 7. Tupige makofi kidogo please.
Kwamba
anasema kumbe mke mkubwa wa Mswati. Si ni kodi?
Yeye ni kodi.
Wanasema kumbe mke mkubwa wa Mswati na yeye tayari ana kibendi kikubwa cha miezi 7. Tupige makofi kidogo please. Mke mkubwa wa Mswati alikuwa anakaa njia ya kwenda Morogoro na mke mdogo alikuwa anakaa njia ya kwenda Uswafini.
Safini pale.
Mpaka sasa hivi mke mkubwa kashaachia ngazi. Nasikia karudi kwao. Ndoa imemshinda na kibendi chake. Katikisa kuondoka, ila bwana Mswati akampigia mazima na kumwambia njoo uchukue na vyombo vyako, umesahau mbona. Nasikia mke mkubwa akakataa kutoa vyombo ndani. Unaambiwa hapa ndo nimecheka kinoma. Mswati na mke mdogo wamechukua vyombo, wamefungia kwenye chumba kimoja, wakasafisha nyumba yote, wakaingiza vitu vyao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nyumba anamiliki bi mdogo huko njia panda kwenda Morogoro, kwenye daraja jipya mbele kidogo na vituo viwili tu. Je, bi mkubwa akishusha injini Atarudi mjengoni kweli? Please usitaje muhusika kama umemjua, na kulima broko kubwa kama wenzio. Akafyonza.
Atakie mtaja tu kama mhusika ni nani, anachezea block.
Lakini sisi tumeshataja tubroko, fanya lolote utakalotaka, lakini lazima wanatugeza wafunguliwe kodi.
Tumeshamtaja. Fanya lolote utakalotaka. Juma Kabisa. Wajue kwamba bi mkubwa kwa maana yake ana mimba na miezi 7. Na kipindi kile ana ya no mavazi yake sana mara nyingi manguo kubwa kubwa zile.
Basi au kwa vile mdada anavaa sana madera,
Halafu ile siku ile amesema ameingia ile ask me a question Insta story, aliulizwa swali, aliulizwa kwamba nasikia ni mjamzito, alikataa. Lakini pia nasikiaga madada kama una mimba huwa hawapendi kusema kwamba ya nina mimba. Unajua huwa hawapendi kutangaza mimi tena mimba ya, hata kama nenda kujifungua kesho mimi sina hata mimba, tumbo aliona ila hapo anakataa sina mimba. Unaona ni kawaida sana kwa mwanamke kuficha kwamba ni mjamzito. Sijui wanamaanisha nini, si uchawi sijui nini sijui, lakini
kuogopa wachawi. Unashangaa unasema na mimba, mtu anapitia na kuroga.
unakuja unajifungua hata redio sasa unakuwa sio vizuri. Mtu kakuloga mtoto kashamchukua mapema.
Mtu anajifungua redio.
Ndio unajifungua mtungi sasa, ni hatari sana.
Duniani kuna mambo ndugu yangu.
Mambo mengi sana duniani.
Sikia bwana, hapo juzi bwana mwanamke yule alizaa alipata kuku kwenye mfuko wa uzazi bwana.
Alafu alikuwa anahisi ana mimba, alafu akajikuta kuku. Si jogoo, si je.
Alafu imeshanyonyolewa na manyoya.
Hatari sana ndugu yangu. Ya dunia ni mengi. Kwa ndio maana waga nakuwa makini sana wanawake kutangaza mimi na mimba, sio kujilingishia mimba yako. Yaani mimi mimba yangu si wewe sio wa kwanza kuzaa, walikuwepo washazaa wakina Eva huko wakina Adamu na Hawa, watoto wa kwanza kabisa, afu unaanza kulingalinga.
Ndio maana hata Queen DARLEEN alikuwa anakatazwa.
Usifanye hivyo, usimlingishie, acha kuvimba, kulingia mimba. Kwa mimba ina miezi 7 ya Sabla kulingana na kodi ya Juma Lokole, na yeye kajifalagua kwenda, yani amedeshi kwenda, ametikisa kama vile anataka kuondoka, afu mwanaume akampiga buti kwamba nenda. Afu ameenda akaacha vyombo. Kwa maana yake huenda alikuwa ameenda kupumzika. Kwa hiyo acha niende nyumbani for short time, nitarudi. Lakini akaambiwa mbona umesahau na vyombo, ijia vyombo vyako. Akazinda. Kuzinda akasema twendeni, twende ukasafishe nyumba, wahamie mle rasmi. Sisi jamani,
Kwa kumbe Sabla alikuwa anaishi kwenye nyumba yake kabisa aliyejenga na Isiaka.
nahisi itakuwa hivyo. Kwa sababu huwezi kaenda kwenye nyumba ametoka mwanamke afu nyumba ni ya kupanga afu na ukaingiamo ingie yani afu eti kisa labda kama ilipia hata miaka 5 bado hata miaka 3 mbele, inawezekana akamwambia basi ngoja twende tukakae pale.
Lakini inawezekana kama kodi haijaisha.
Mambo mazito sisi hatujui jamani, ila ni ya mitandao tumefungua kodi, lakini inasemekana watu tumeshajiongeza kujua kwamba ni Sabla pamoja na mke mwenzie ambaye mke mdogo Queen DARLEEN na Isiaka Mtolo wake zake.
Tumejaribu kufungua kodi.
Hiyo kodi ya Juma Lokole. Mambo ni mazito sana.
Kwa wanawake wawili kumbe ni kazi sana mwanangu.
Sana ndo mwanzo wa kutafutana mabaya.
Kazi sana. Yaani ndio maana hata Diamond alisema kwamba mimi kwa wanawake wawili hamna.
Haiwezekani.
Nitarogwa.
Kwa nini dadako Diamond ameolewa anaolewa mke wa tatu? Unajisikiaje? Sema angekuwa anawapenda wale wake wengine, asingemuoa mke wangu, dadangu.
Basi.
Asingemuoa dadangu. Lakini ndo hivyo, lakini dadake tena ndo kaachwa. Mambo mazito sana. Bora tusiangalie mambo ya ndoa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.